Vipi hali?
Haya kulikoni saizi mabegi?
Kuna rabsha kidogo ambazo zimepata kutokea tokea. Sasa lakini hata hivyo nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kile chumba ambacho nilikuwa natakiwa nimtafute mpangaji, nitakichukua mwenyewe.
Na. Malipo.
Malipo tutalijadili hilo asubuhi.
Haya, pita hapo chumba cha kati hapo.
Chumba cha kati.
Ehe, lakini kesho asubuhi tunamaliziana kabisa.
Hilo tutalijadili kwanza majadiliano. Alafu mama.
Naye mambo yako.
Hichi hapa eh? Okay.
Chakati pale chakati.
Okay. La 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 la. Bwana. Bwana vipi?
Sawa kwema.
Salama kabisa.
Karibu bwana, pita ndani.
Asante asante.
Pita ndani bwana.
Kuna jambo nataka tuongee, maana niko na moto na jambo moja hivi.
Tupate baraka zako.
Hapa kwenye tayari shafika kwenye himaya yako bwana.
Sawa sawa.
Ala ala. Sasa nina jambo moja jema sana nimekuja nalo.
Jambo jema gani? Alafu nyinyi madai kwa kunusa. Ulijua kama hapa naozesha?
Binti gani?
Naozesha yule binti yangu ambaye ulikuwa unamharibu.
Sasa hongera yake bwana. Acha tuendelee na mengine. Mimi bwana nina jambo jema nimekuja nalo. Jambo langu ni kwamba unaona hii nyumba kuna mtu ametokea anataka kununua kwa milioni 200. Ndio huyo mtu yeye anaangalia tu utaratibu huo uliokuwa hapa, kwa hiyo anafanya hizo mambo kila kitu ya milioni 200.
Hivi katika vijana ambao nilikuwa nawaheshimu wananipa mawazo ya kimaendeleo, hakuna kama wewe. Lakini leo unanishawishi niuze nyumba yangu. Mimi nikaishi wapi?
Wewe unaweza ukaenda ukaishi Kipalang'anda, Kisemvule, Goba, ukiona pana kupendeza zaidi Bagamoyo pale pale Mikese, unaweza ukaenda huko.
Kwa kuwa mimi sitaki kuishi mjini.
Yaani kule wewe unakuwa mjini zaidi sasa. Kwa sababu utakuwa na hela kule unanunua kiwanja kwa milioni 3, unajenga kwa milioni 15, hela iliyobakia ni matumizi yako. Kwa hiyo unakuwa tajiri wewe.
Mimi naomba uondoke kwa sababu nyinyi madalali, mtu akitaka kuuza nyumba yake lazima umtilie upupu. Na mnunuzi pia mnamtilia upupu. Kwa hiyo usije kuja kuniroga kabisa, naomba ondoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ila naweza nikakuuliza tu bwana, una nyumbani kwako hapa kwenye shughuli yako hakuna jambo unahitaji labda nikusaidie kidogo?
Hauna mpishi wote unayemfahamu? Kwa sababu hapa nataka papikwe paliwe. Saa 5 kamili tu. Watu washakula, kila mtu ashatawanyika.
Mpishi, unataka chakula cha watu wangapi?
Kama 40 hivi.
40. 40. Lete milioni nitaka kusema milioni tena. Lete shilingi 80,000. Maana kuna shughuli nishapika mimi mpaka za milioni 60.
80,000 wakati watu wenyewe wametoa mali nusu. Mimi nitakupa shilingi 40,000.
40 utakuwa na nani? Utakuwa unakosea. Watu si watu 40. Basi hebu sikia. Usitoe hiyo 40, lete 50,000 au 55.
40,000 inatosha.
Mimi nitakupikia vitu ambavyo yani utapikiwa vitu ambavyo utachanganyikiwa.
Sikiliza bwana, wewe kachukua hata mchele wa vitumbua na maharage changanya, pamekwisha.
Pilau maharage.
Pilau maharage basi.
Okay.
Mradi paliwe tu. Ila hakikisha saa 5 kamili chakula kishaliwa.
Unajua kinachosumbua sana kwenye pilau ni giligilani, mdalasini, vitunguu saumu, vitunguu maji, vile ndio vinavyoleta usumbufu. Lakini tutaviweka sawa. Ngoja kwanza nikaangalia ile nyumba ambayo tunatakiwa tupikie pikie. Huwa tenda za kupika zinakujaga pale. Tunapiga mabiliani, manini. Tukitoka hapo mimi nitakuja hapa kuja kufuata pesa. Okay?
Lakini bado kaa pale pale.
Mimi niko nyumba ile ile. Nyumba ile ile. Mimi natoka sasa pale. Mbona pale kama ngozi?
Karibu. Biharusi mwenyewe ndio huyo hapa.
Oi. Pole sana binti yangu. Haya ndio maisha unayokwenda kuyaanza. Unakwenda kufungua ukurasa mpya wa kuchukiwa, kuadhibiwa na watu usiwachokoza wala kuwasemesha.
Uvumilivu ndo silaha yako Mwariro. Upo? Hey. Halo. Mwanaume ni kama mkate mgumu wa juzi na mwanamke kama chai ya moto ya leo. Jiamini babu we, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Upo?
Jamani, mwisho wa kudanga, mwisho wa kudanga na leo, mwisho wa kudanga, mwisho wa kudanga na leo, mwisho wa kudanga. Bibi harusi anameremeta, babu harusi anawaka waka, wameenda nao
Anameremeta.
Haya, nyanyuka mwali wangu. Haya, nyanyuka pole pole. Haya, tulia mwanangu, shika hicho kitanda nikuonyeshe mizungu hapa. Haya, inama. Haya. Katika, katika. Katika mama, katika. Katika mama, katika taratibu, taratibu. Haya, pandisha juu kidogo. Katika mama, katika. Wewe pumbavu, unachungulia nini?
Wamefika bwana harusi.
Akina nani? Ah, wapokee huko, tunamalizia si hapa.
wameenda nao, nasema wameenda nao.
Mbona umechelewa?
Eh?
Mbona umechelewa?
Bwana wewe kwanza vipi msose?
Mbona sasa achana nayo kwanza. Hebu karibisha wageni, kama ufika ukaribisha wageni. Alafu tutaongea mengine.
Msosi kwanza vipi?
Na leo, na leo, na leo mwisho wa kudanga, wameenda nao na leo, na leo, na leo,
Wewe wakaribisha ongea, sisi tutaongea Wameshiba nao. Mwisho wa kudanga. Mwisho wa kudanga na leo mwisho wa kudanga. Mwisho wa kudanga.
na leo, na leo, na leo mwisho wa kudanga.
Mwisho wa kudanga na leo mwisho wa kudanga.
Bibi harusi anameremeta, babu harusi anawaka waka,
Anameremeta. Anawaka waka.
wameenda nao na leo, na leo, harusi anameremeta, babu harusi anawaka waka,
Wameshibana. Mwisho wa kudanga. Mwisho wa kudanga. Anameremeta. Anawaka waka.
wameenda nao, nasema wameenda nao na leo, na leo,
Wameshibana. Wameshibana. Mwisho wa kudanga. Mwisho wa kudanga. Nasema mwisho wa kudanga.
na leo, jamani.
Mwisho wa kudanga.
Jamani, kaeni tupate kidogo riziki. Mtaimba tena baadaye. Naomba kaa. Bwana harusi. Na wewe ushuke bwana. Chakula kingi sana. Ina maana kwamba tusipokula mapema kitabaki. Tunawe mama.
Endelea nao kunawisha.
Vipi?
Endelea kunawisha. Fanya haraka bwana, wageni washafika, wananawishwa ukumbuka hata kunitia aibu.
Hapa mimi nishamaliza.
Chakula mpaka sasa hakijafika bwana.
Na maharage utakayokuta hapa ni maharage ambayo utaweza kukutana nayo kama Venezuela, Philippines, ndio aina ya maharage ambayo niliyoyatengeneza hapa. Hilo lishakwisha. Wewe nawisha, alafu utafanya utaratibu, utaleta watu waje walichukue.
Vipi? Ushawatuma wamekuja kuchukua?
Nimemtuma nani bwana?
Bwana.
Usilete pesa mimi sijamtuma mtu yote hicho chakula.
Ah, nimepika mimi chakula kabisa, kipo na kimekamilika kabisa hapa, nashangaa kimechukuliwa.
Wewe unataka kunitia mpaka sasa wageni wanalalamika chakula kijafika bwana.
Ah ah. Nisikilize.
Haya mashetani jamani. Jamani, tunaomba mumwachie kiti. Mumwachie jamani. Mbona mnamdhalilisha? Leo siku yenyewe ni siku maalum. Bwana harusi anamsubiri nje. Tunaomba mumsaidie.
Kwani chuno chanu chani? Shishka nichike kiraji kumaru broshan taki?
Tunachoomba mumwachie tu jamani, mbona tutashindwa kuelewana?
Dance eh?
Jini, ongea Kiswahili, si hatujui Kihindi.
Ismi makata. Anta shara. Anta sharbat.
Jamani, kwa kweli hatuna mkalimani wa Kihindi jamani, tunaombeni mumwachie harusi afunge jamani, bwana harusi yuko nje. Anatucheka sisi. Tusichekane jamani, tufanikishe hili swala. Wengine ni wageni katika kutoa majini jamani, tulia na tuvunja nguvu.
Tumeumbuka.
Leo tumeumbuka.
Tumeumbuka.
Kaona stali yetu. Umetulia? Tulia hivyo hivyo, njoo bwana. Bwana
Tumeumbuka.
hapa bwana hamna shughuli. Shughuli imekufa, hamna harusi tena. Kuna mijini kishenzi, unaona?
Sasa watatuelewa wale wako zetu kule nje.
Waambie warudi kwao. Wewe usimuona mijini. Mimi nilitegemea kwamba jini ataongea lugha ya Kingoni, nilikuwa nasubiria. Naona anazidi kwenda India. Na mwenzangu sasa hapa tutakuja kuumbuka. Nimenawisha bure kule watu, nimetuliza majini hapa bure. Sijui mengine kama hajanipata kichwani. Msosi vipi?
Ah, wewe ndio baba, nimeshachanganyikiwa saa hizi ndugu yangu.
Mjomba. Kwani shughuli ni leo?
Sasa kwani wewe uko kama shughuli leo?
Na umefika huku? Wakumbe ndugu zako hawa una uhusiano nao. Ndugu yenu kaka ana siri nzito, lakini unafikiri kaka ana siri nzito sana dada. Sijui kwa nini tunakutana kutana.
Wewe.
Au wewe ulinifanyia dili siku ile mkanyang'anya zile hela za mziki.
Unajua nini huko?
Nimekuja kutuliza majini. Majini makubwa. Tena nakusubiri nje kwa tuongee vizuri kuhusiana na ile hela, hata sielewi. Naona bwana. Wewe nenda huko kaangalie jini alafu utanikuta mimi na njaa kwanza hizi.
Baba mkwe, mwongozo tafadhali. Naomba mwongozo.
Barua yenu ya posa nimegundua ina mapungufu. Mlikuwa mnatakiwa mtume kwa email address.
Kwa hiyo barua ya mkono haitakiwi tena.
Mkono sawa na email address pia. Mkituma kwa email address na mimi nitajibu kwa email address.
Kwa mtu nyanyasa. Ana majini hivyo nadhani yamempa taarifa kwamba inatakiwa email address.
Vipi tena yule bwana harusi eh?
Yuko wapi?
Oya wewe vipi? Samani mkuu, nilikuwa namtafuta Mbiele.
Utafutaji gani huo bwana? Biele hapa kodi imemshinda. Kahamishwa tangu jana jioni.
Sasa atakuwa kamia wapi?
Sasa subiri na mimi nikulipizie ibakola alafu nikuelekeze wapi alipo.
Ah, mama. Shikamoo. Sasa
We kijana mbabaishaji kweli. Maji ya kwangu mwenzio ananunua hivyo, ndoo yangu, kodi yangu utanilipa lini?
Swala la kodi mama ni jambo ambalo tutalijadili vile vile kama vikao vya serikali. Tutalijadili. Kwa hiyo ningeomba unipe japo hata siku kadhaa hivi, hata wiki, wiki mbili, kikupendeza wiki tatu.
Unajipangia. Mimi ndo naishi kwa mtindo huu, nategemea kodi yangu. We vipi?
Sorry. Mama yangu. Pokea hii, mwambie hivi. Mwambie ameenda India kung'oa jino.
Nani?
We mama utawajua wote. Watu wanaojaa uwanja Taifa pale wote utawajua. Pokea.
Alo.
Huyu kijana anaumwa jino, amekwenda India tokea juzi, ameenda kung'oa jino.
Ameenda India?
Hajajua kama ni anaongea na wewe. Alijua kama anaongea na wewe?
Sasa nijuaje wewe?
Ajui eh? Asante.
Wewe vipi?
Ndio. Sasa sikiliza. Hapa sasa mimi tena swala la kuoga. No. Hilo jambo letu sisi tutaliweka sawa. Ngoja mimi nijiandae hapa chap chap hapo nachomoka. Ngoja na.
Wewe naye mbabaishaji kweli kweli. Una roho.
Mama mbaya sana wewe. Nimekuita unifundie mwanangu kuja kumtupia majini.
We baba we. Mbona umekuja hivi? Kwanza vipi? Harusi imeenda salama?
Mguu wako, mguu wangu, toa maji yako nyumbani kwangu.
Baba, mimi sitaki ukorofi na wewe. Nitakurudishia pesa zako sasa hivi. Wewe matatizo ya siku ile kweli anaweza kakaa mtu hapo kila mtu akakimbia.
Nipe changu.
Eh?
Nipe changu.
Sasa hicho chako naona kama unipe wiki mbili tatu hivi au nipe mwezi mzima babangu, nitakurudishia. Mimi sipendi ukorofi.
Hapa ndio India.
Asalamu alaykum. Nina mgonjwa nilikuja kumwangalia hapa kidogo.
Wewe umeniangupia kama visu chakula umeibiwa na watoto wa kiuni, umeamua kuja kukimbia kwa tapeli mwenzio. Nachomba fedha zangu.
Sikia, hiyo shilingi 40,000 unanidai, nipe mwaka.
Mwaka?
Yaani kama mwaka labda na mwezi mmoja miwili hivi. Naweza 40,000 tukaikamilisha.
Na mimi kama mwaka mmoja na miezi miwili nitakurudishia pesa zako. Sitaki matatizo babangu. Nitakupa pesa zako.
Basi waelewi.
Mwaka. Mimi ngoja kuna mtu namcheki.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Fedha zangu.
Mwaka. I'm coming. Unajua kuna kitu tunatakiwa tukiweke sawa.
Mbona siwaelewi?
Mimi nitakupa pesa zako. Mwaka moja na nusu nitakurudishia. Mimi sipendi matatizo babangu. Siku ile matatizo pale uliyaona. Watu wametoka nduki pale. Nimekimbia mimi sikurudi tena. Kulikuwa na usalama pale, hali yenyewe kama ile. Nitakupa mimi pesa zako. Au kama hivi mwaka mmoja hivi na miezi 10 pia sio mbaya. Nitakupa.
Mbona nyinyi siwaelewi?
Hii jambo lilipotokea unashauri nini?
Kama ashatoa mahari mjomba, kwa nini siolewe mimi?
Yes, hapo umenena. Maana watu watakuja kutusumbua kwa washatoa mali yao. Na wewe kwa na nuksi ya kuolewa, bora hata nafasi uchukue wewe.
Sasa mjomba, fanya mawasiliano nayo ili tumalize mchezo.
Sawa sawa, haina shida.
Kama kadogo tu mimi nakusimamia wala hakuna katatizo. Mimi ndo kazi zangu hizo bwana. Wapi? Kazi yako. Mbona kunuki?
Karibuni.
Ah, haya, asante.
Hey, she. Fanya haraka ushafika. Hey. Hey, mjomba, kumbe ushajiandaa.
Mjomba, nilienda wapi? Maana nilipokuwa na hamu ya ndoa.
Sasa washakuja hapo nje. Kwa hiyo kaa hapo ujipambe vizuri, afu jifunge gubi gubi. Tumalize mchezo sasa hivi. Fanya hivyo. Ni huyo hapa.
Na bibie, unaitwa nani?
Lozi Kiambajengo ndo mwenye shughuli hapa.
Acha uchizi.
Sheikh, kunaonekana kuna tatizo.
Tena kubwa tu. Sema ndo hivyo, damu nzito kuliko maji.
Huyo anaitwa si ajabu. Rose Kabaje. Si ajabu Makwame. Huyo anaitwa si ajabu Makwame.
Sheikh, mbona sielewi?
Kama utapenda basi andika tena Rose Kiabajengwa. Hamna shida.
Haya, hapa tayari Sheikh. Twende. Funge ndoa.
Sawa sawa.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Kaboka bin Kingo bin Kaboka.
Vizuri sana. Sasa kaa mkao ili uweze kupata ndoa. Mpe mkono. Naomba tuwe makini na sote sisi ni mashahidi. Sawa eh? Naam. Bwana Kaboka bin Kingo, umekubali kumuoa Rozi Kiambajengo?
Ndio, nimekubali kumuoa Rose bin Kiambajengo.
Utaishi naye kwa wema,
Ndio,
kwa uzima, kwa mahali mliokubaliana.
ndio, Ndio.
Vizuri sana. Bwana, naomba utamke. Bwana Kaboka bin Kingo,
Bwana Kaboka bin Kingo,
nimekuoza binti yangu,
nimekuoza binti yangu
Rozi Kiambajengo.
Rose Kiambajengo.
Sema naam.
Naam.
Nimemuoa.
Nimemuoa binti yako
binti yako Rozi Kiambajengo.
Rose Kiambajengo
kwa mahali tuliyokubaliana.
Kwa mahali tuliyokubaliana.
Nitaishi naye kwa wema.
Nitaishi naye kwa wema, kwa uzima, na ikibidi kuachana Tutaachana kwa wema.
kwa uzima, na ikibidi kuachana, tutaachana kwa wema. Sema naam.
Naam.
Nimekuoza.
Nimekuoza Binti yangu Rose Kiambajengo.
binti yangu. Rose Kiambajengo. Fata. Tumemaliza.
Kana mere meta. Kana mere meta.
Ana mere
meta. Sogeza kagari wewe. Sogeza kagari wewe. Kamependeza, kajapendeza.
Kapendeza.
Kazito. Kazito. Jamani kageregere, kageregere, baba mkwe kageregere. Bwana, baba kapata bwana, usio bwana. Ila bwana ongea.
Asante.
Oya, oya. Fanyeni haraka bwana, na mambo mengi ya kufanya.
Walisema haolewi.
Mbona kaolewa?
Walisema haolewi.
Mbona kaolewa?
Alisema kaowi. Mbona kameoa? Alisema kaowi.
Shekhe, nafikiri ndoa imeshapita dhuhuri bwana, nataka nikapate bwana.
Shehe, ndugu yangu, naomba uniradhi. Hii hela yako nitakutafutia siku mitatu hizi hizi.
Shekhe, huo ni msiba mkubwa shekhe. Mimi nitakula mawe?
Shehe, usiniadhiri ndugu yangu.
Hili tatizo limetokea ghafla, watu wamekuja hapa wamenivamia, ngabidi nikupigie simu ndugu yangu, nikasema sasa wewe ndio ndugu yangu upate kunistiri. Sasa na ukishaniumbua tena kuaje? Wewe nenda tu ndugu yangu.
Haya, inshallah.
Sawa.
Basi tutaonana bwana. Haya.
Makawowi, ona kamewowa, alisema kawowi, ona kamewowa, alisema worewi.
Mbona kaolewa?
Alisema worewi. Kanajisikia kajoto, ngoja we, kanajisikia kajoto.
Mbona kaolewa?
Bwana harusi. Kanajisikia kajoto bwana aka. Au tukatoe aka.
Mtoe.
Sikashakuwa kwako aka. Kamejifunika muda mrefu, kagari kenyewe akatembei. Keupe. Ah, kaweke vizuri kanywele bwana, kashemeji ketu hako. Kana mere meta. Mbona uitikie sasa? Twende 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 kadereva kako nyumbani. Kana mere meta nini wewe?
Mwanamke tuliokwenda kumuoa sio yule.
Ha? We, sio kali.
Sio huyu. Tumefungiwa kanyaboya.
Fanyeni haraka, mimi nina kazi nyingi za kufanya.
We tulia kwanza, kakitumbua kenye kameingia mchanga huku. Ha? Kwa tunafanyaje sasa?
Mimi nakuamuru umrudishe.
Ha? Sasa utamrudishaje?
Mimi namtaka Rozi, sio huyu.
Tunamrudisha wote, sio mimi bwana.
Mimi namtaka Rozi, sio huyu.
Sasa sio kila wakati mshenga yekwe mbele tu, kila wakati kamshenga kako mbele tu. Tumrudishe wote kama unataka tukarudishe bwana.
Yule mweupe Rozi ana rangi fulani hivi, mwenyewe nimeipenda rangi yake kama pera limewiva, lijabichi bichi hivi.
Kwa hiyo unataka tukarudishe kweli?
Rudisha. Ndio.
Sasa sikiliza, aka kanjia karefu sana aka. Umeona wewe unaenda nyumbani hapo.
Ndio.
Mimi naona kuna kanjia hapa kukata hivi kafupi shortcut. Nakapeleka faster tu aka. Sawa?
Wewe nenda naye hivi, mimi nakwenda hivi.
Haya haya. Wewe mwenye katoroli unadai?
Oya, kiwango leo mnaimaliza, mtanilipa kwanza
Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
10,000.
Haya, fanya mambo basi. Kagari yako kakumrudisha kuja 5,000 kurudi 5,000. Ongea naye mwenyewe bwana.
Babu, chukua hii hapa.
Mpe wewe.
Haya, twenzetu. Sasa hivi hakuna kuimba, sawa eh?
Haina shida.
Kimya kimya hiyo ngoma. Hapa. Sogeza huku, sogeza huku bwana, unalipo wewe. Wewe unashanganiza si uende? Kajumba kako hapo hapo. Katoto keupe. Ngoja ngoja. Yaani huwezi kupata katabu. Huwezi tena kupata katabu. Ngoja nimekanyaga kagauni ka harusi.
Suka. Yule mwanamke niliyokuambia ukambadilishe yuko wapi? Na yule jamaa naye yuko wapi?
Hayo mimi yanihusu. Tumepita mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, akanyakua kama mwewe, ingiza ndani mwake.
Eh?
Bwana. Bwana. Mimi naenda hapo kuna ka shule kameniita. Wana kiwanja chao ka mpira kale nikafyeke majani.
Basi lakini usichelewe kurudi mume wangu.
Hapa ndio umemrudisha? Hapa ndio umemrudisha?
Sasa Wewe utamrudishaje mtu ndani ya kasekunde? Si utakuona mbovu? Mimi nikaona kaibu wako nikustiri.
Mimi namtaka Rozi wangu, sio huyu.
Sasa Karozi si kwako kako kwao kule Karozi.
Hujanijua wewe.
Eh?
Hujanijua.
Sijakujua vipi Kakingo?
Utatembelea kichwa mwaka huu.
Ah, we.
Mimi haki ya Mungu, utatembelea kichwa. Hujanijua.
We vipi? Mimi nimekustiri wewe unataka nitembelee kabichwa.
Umstiri nani mwaka uishi huu?
Eh?
Utatembelea kichwa nakwambia.
We Kakingo, Kakingo. We Kaboka, Kaboka. Eh?
Mjomba.
Eh?
Ili baba vipi?
Mimi nakashangaa kale. Wale siku ile wakaharusi ketu walikuja akapiga ngoma pale. Walilewa lewa. Sasa wakawa wananidai kaela kao sijawalipa.
Sasa mbona nasema nirudishe mrudishe, mimi sielewi nani amrudishe.
Karozi. Huyu naye nilipokuja kuoa kalimuona kale Karozi kakaka nakataka nako. Eh.
Kafanye shughuli zako mume wangu, rudishe hela watu sasa.
Eh. Naona kama kanuksi. Nitakwenda nitajione bwana. Osha vyombo ukimaliza nitolee mkeka nilale hapa.
Malaifu ngati nimeshaisha.
Funga tepi. Na yule ulinibambikizia. Nimewapa wamrudishe. Wameona wanawafao, wamembeba.
Mwanangu yuko wapi?
Mimi namtaka Rozi, sio yule.
Tafadhali namtaka mwanangu.
Unamtaka mwanao? Twende nikakuonyesha waliko kwa kinyumba. Twende. Unajua mimi Rozi wangu ananiuma. Twende huko. Live bila chenga. Binti yako yule pale. Nipe changu. Nipe changu.
Karibu mjomba.
Huyu hapa.
Kwa nini unaishi na mtu watu bila kufuata utaratibu?
Unaniuliza mimi au waka?
Wewe
Lakini mjomba, si ndio imefungwa?
unasema nini wewe? Mimi nimekuozesha kwa huyu, sio huyu. Huyu sijui umemtoa wapi.
Kwani wewe hujamwambia baba mkwe? Wewe si ulisema ukataki?
Mimi namtaka Rozi.
Eh.
Baba mimi Rozi wangu roho inaniuma mimi.
Eh.
Mimi namtaka Rozi wangu.
Wewe unataka ufuate utaratibu.
Ka utaratibu sikalifuata huyu. Kalifuata aka.
Sasa mimi sasa itabidi nikupeleke mahakamani.
Mahakamani vipi mzee wangu bwana? Sikiliza bwana kamuzewe. Haka katoto huyu jamaa kaoa. Kaoa kwa mali hajaoa.
Wewe umefuata utaratibu?
Ah ah. Kaela kandu karafiki yangu kanapoteaje bure si nimemhifadhia kamari kake.
Wewe unataka ufuate utaratibu.
Sawa kama ka utaratibu. Najua umekuja bila kanauli hapo. 2800. Baadaye nitakuona tena. Kwa kanauli tu hapo.
Ufuate utaratibu.
Ka utaratibu kalishafuata huyu, kalishaleta kabarua, kalishaleta kaposa. Kilobaki mimi na wewe tu ukiniona kidogo kama kamukwe wako. Kamukwe bwana. Karibu ukae. We. Wewe ulikakataa.
Wewe vipi pale unafuata? Si upite uende.
Hujui ninachokufuatia? Mimi namtaka mke wangu.
Mke mimi nilishakuozesha ukamkataa, watu wakajichukulia. Sasa unataka tukusaidieje? Tafadhali kijana. Oho.
Umenipa nani? Umeniwezesha Rozi, uliyenipa sie.
Mimi nimekosea si ajabu kama humtaki basi.
Afadhali tena shehe uliyeniwezesha yule. Shehe! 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 Nisaidie shehe.
Tusalimiane kwanza. Habari. Ehe, wewe si nimekuozesha juzi wewe?
Ndiyo, lakini mke uliyeniwezesha niliyepewa sie. Tafadhali shehe nisaidie.
Aha. Wewe Kingo bini Kaboka bini Kingo Kaboka.
Bin Kingo.
Si ndio? Na bi harusi Rozi Kiabajengo. Sadaka. Sasa yule ndiyo halali yako. Popote utakapomuona chukua ni mali yako.
Si umenielewa vizuri eh? Utamtumia usiku, mchana, masika, ni halali yako wewe, tumia vile unavyoweza. Si tumeelewana vizuri eh? Haya.
Lakini shehe, sasa nitamtumia, ndio umeniozesha, lakini nitakwenda kule hataki thibitisho shehe, sina.
Tena una bahati sana, maana hii safari ni ndefu sana. Nakwenda Morogoro kuangalia mashamba yangu. Sasa nimebeba hivi hapa, ndivyo vyeti vyenu vya ndoa. Cha yule bibie kiko humo na cha kwako kiko humo. Tumeelewana vizuri? Yule ni halali yako wewe. Tumeelewana vizuri? Hivi vinapatikana kwa gharama, lakini kwa vile jambo la Mwenyezi Mungu mimi nakupatia bure.
Eh?
Saki gharama aina yoyote.
Shehe.
Usijali. Haya, safari njema.
Haya.
Haya.
Hata nimepata mke.
Lozi. Lozi. Lozi uko wapi? Mwozi anadaiwa huku. Wewe Lozi. Eh? Eh? Au mashetani yako amepeka baharini? Takwenda wapi Lozi?
Kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu we komate milandege kungunda kuzumbulu wankomate milandege kungunda kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda wankomate milandege kungunda kikuzumbulu wankomate milandege kungunda kuzumbulu wankomate milandege wankomate milandege kungunda kuzumbulu wankomate milandege kungunda kikuzumbulu. Ha, we mkoba wangu unafanya nini hapo? We mwizi we, mwizi, mwizi. Mwizi.
Naomba mkoba wangu. Ah, jamani. Tatizo nini? Kaka huyu mwizi kanibia mkoba wangu.
Dada, tuheshimiane. Huu mkoba ni wa kwangu wa ulisi. Tena mamangu huyu hapa shahidi kanikabidhi huu mkoba huu.
Wewe umepona? Harusi imeshaishaje?
Alafu huu mkoba ni wa huyu kijana, amerithishwa na baba yake.
Mimi siwaelewi.
Dada, nitakupiga mashuti ya mbavu nikutengue kiuno. Sitaki masiala mimi.
Tupekue ndani humu tuone kama kuja kutoka vitu vyangu.
Usipekue humo, kuna vitu vya siri, utakufa bure.
Kweli humu kuna mauganga humu.
Vitu hivi vya kwenu?
Ndio hivyo.
Mtu nimemkumbuka. Nesi yule.
Achana naye twende.
Mganga, ninafaulisha wanafunzi mitihani, ninaunganisha Freemason, ninamrudisha mpenzi ya mamume aliyokukimbia, ninaondoa kijicho, nuksi, hasadi. Vile vile naweza kukuunganisha na Freemason. Mganga ni mganga bora katika East Africa.
Samahani bwana.
Eh? Ndio.
Habari bwana.
Safi, niambie ndugu yangu.
Salama. Wewe bwana mganga.
Naam.
Mganga wewe yule Kasimu au mganga gani?
Mganga mchololo.
Oh. Mimi nina shida bwana. Shida yangu nilishahangaika sana kwa wale wanani, nilipataga mganga mimi kutoka Nigeria vijijini. Kashughulika shughulika lakini alipata pata tabu kidogo. Sasa nataka kujua kwako. Mimi shida yangu kubwa, mimi nakula sana hadi kilo 9, 12 naweza nikala afu bado naona level sijaipata, level 6. Sasa nilikuwa shida yangu tu nijue unaweza ukanisaidia vipi? Habari bwana.
Tatizo lako wewe nishalijua.
Ndio.
Wewe bwana unasumbuliwa na kijicho.
Ki?
Kijicho.
Mimi mbona jicho langu kubwa hili? Sio kijicho kidogo dogo bwana.
Ulikusudiwa tokeo ukiwa unanyonya kwa mama yako.
Ndio. Nimekumbuka. Unajua wakati mimi nanyonya kipindi kile kuna mama mmoja alikuwa ananitazama. Unajua hapo mimi kipindi nanyonya nilikuwa mtu fulani mwenye aibu aibu.
Tatizo lako limeisha.
Sawa.
Toa 1000 hizi tumkabidhi kiti.
3000. Sawa, limekwisha hilo.
Bwana mganga samahani. Unajua mimi nina matatizo. Mganga, nimelifuatilia tangazo lako kwa umakini kabisa, ila limenigusa haswa pale kwenye kipengele cha kufaulu, limenigusa. Mganga, tatizo langu nimerisiti mwaka wa 7, natafuta C hizi 3 bila mafanikio yoyote yale.
Umelisiti. Unajua risiti nzuri sio zile za nani? Za kuandika. Risiti nzuri zile za electronic.
Hamna, nimerudia shule mwaka wa 7 huu.
Ndio unatafuta C3.
C3.
Kwa hiyo bwana tulia.
Mimi nina B3. Mimi nina B3.
B3.
Nina ball brain, ball balance, ball control.
Basi mimi nilipata C2 lakini moja
Subirini, subirini. Ngojeni kwanza.
Ndio.
Wewe nishakwambia tulia, subiri dawa yako.
Sawa.
Wewe bwana una zongo.
zongo.
Akili zako kuna mtu kazichukua anafanya biashara. Mjini huko anakula maisha. Kwa hiyo tuzirudishe, utakuwa sawa. Tulia upate dozi.
Sasa kama huyu mtu kachukua akili za huko na kufanyia biashara, sisi zitakuwa akili za kishule shule. Mara geography, mara history, mara civics, mara biology.
Unaweza hata ukawa mwanaume ukageuzwa mwanamke vile vile.
Wapo wanaume wanaogeuza wanawake. Wapo, sio mmoja wala sio wawili. Aonje.
Maelekezo.
Unailamba kabla hujaingia darasani. Na siku ya mitihani unakoroga katika maji, unakoga kabisa.
Baba, unatakiwa hiyo ulambe siku.
Mbona darasini?
Nini?
Darasini? Darasini huu.
Wewe mpumbavu nini? Wewe hiyo dawa nimekwambia unailamba sasa hivi.
We sio mganga bwana, we magumashi bwana. Mimi nimekustukia we sio mganga wala nini, we magumashi tu wewe.
Unaona? Na utaendelea kufeli hivyo hivyo. Tena ukiendelea kusumbua nitakutoa mshipa mimi, mpumbavu wewe.
Mbona kama ugoro?
Na usijifunike shuka.
Sijui baba. Mbona kama ugoro?
Huo ugoro wa kuzimu unaharibu masharti.
Na kama kuna kamdalasini na kasikia kwa mbali. Wewe unataka kuniona mimi kama pilau, si ndio?
Yaani wewe
Nipe na chumvi.
Yule si nitamtia mshipa akileta ubishi.
We magumashi, we sio mganga, we magumashi.
Wewe bwana sikiza.
We magumashi una lolote.
Shika baba.
Wewe utaendelea kufeli hivyo hivyo, mwenda wazimu wewe.
Baba.
Tena nitakutoa mbusha usome nao shuleni vizuri.
Baba, shika kwanza. Shika kwanza. Mimi mwenyewe nina wadudu kichwani. Na wadudu baba, atakuja Maimuna hapa. Akija Maimuna tutatafutana hapa. Namjua.
Toka hapa. Toka.
Kuja Maimuna hapa.
Tena ukiendelea kunichongea chongea utaendelea kula mpaka kilo 10. Si unakula kilo 2, kilo ngapi? Utakula mpaka kilo 10 sasa hivi.
Oh.
Mganga, ninatibu matatizo mbalimbali.
Sio mganga wala nini? Huyo mwizi.
Eh?
Mwanangu, pa kukuhifadhi hapa mimi sina. Naogopa madudu yako. Sasa subiri nikakutafutia chochote kitu ule ili uanze safari.
Sawa.
Haya. Haya tena mwenzangu, nalilia nini?
Namtafuta mke wangu.
Kapotea.
Ndio.
Ah. Mimi nitakusaidia.
Utanisaidia?
Nitakusaidia. Mimi hapa ndio mjane. Unaonaje tukaishi pamoja?
Ah? We bibi wewe.
We, usiniite bibi. Mimi bibi yako. Twende ukae kibentene wangu.
We bibi, nilifikiri unaniitia mambo ya maana, unanielezea masuala kwa upuuzi huu.
Hey.
Ah.
Acha hizo wewe, nenda zako huko.
Kuliko kukuchukua wewe, ni aheri ya yule niliyebambikiwa.
Ovyo, nenda zako huko.
Basi kelele kuna nini?
Ah, sili kaka shamba shamba huko ananizingua zingua mimi. Ananichanganya.
Kaboka.
Rozi. Ah! Rozi.
Mimi hapa Rozi Kiamba Jengo. Ni mambo haya vipi?
Twende tuondoke.
Nipishe basi.
Nendaga huko.
Ah.
Rozi.
Kwendeni huko. Midume mizima umbea tu.
Kaanguka huyo.
Rozi kama ndoto. Ah. Toa roho wewe. Karibu mama nyumbani.
Asante.
Rozi. Unajua usiku nilikuwa silali, mchana silali, asubuhi silali. Nimekutafuta. Mama! Ananing'ata!
Kaka Boka.
Ni nani amekung'ata?
Rudini tu mkalale, hakuna tatizo. Si mkalale, nimesema.
Hakuna tatizo.
Mmeitwa. Pea tu mlali usiku. Nimekuwa wanga.
Wewe unataka nini hapa? Mbona ni gasi gasi? Hebu niache nipumue bwana wewe. Wewe ulishasema unaenda kumtafuta umpendaye. Ukishampata mnamalizana huko huko. Hapa unafuata nini?
Nimefanikiwa kukutana na Rose. Tumechukuana mpaka kwangu. Nilitarajia usiku ungekuwa maridhawa na safari ya kwanza kupata wanangu ingeanza, lakini imekuwa kinyume.
Sasa kama imekuwa kinyume ungepeka kimbele mbele. Nilikupa mwanamke mzuri ambaye ungepata matunda mazuri kwake. Wewe ukamng'ang'ania huyu ambaye unamtaka wewe. Afu hapa unafuata nini?
Ah, my wife. Naona unatoka, unakwenda wapi?
Safari yangu haikuhusu. Kwa nini hutaki kujua?
Hey. Sasa mimi si kama mumeo mimi, ukipata katatizo je?
Ndoa kwangu ilikuwa kutoa nuksi tu, na mimi niwe katika kumbukumbu ya watu waliovaa shela.
Eh? Hey.
Hivyo unikome, unikome. Naweza kwenda popote na nikakaa muda wowote. Sijui umenielewa?
Twende ukanisaidie. Nipe huduma
Eh? Kwa hiyo unataka mimi nikakushikia mapembe. Hebu toka hapa. Watu na shughuli zetu kuja utakuja kuniua kijana. Unataka nini lakini?
tafadhali, naomba ukanisaidie. Nahisi ni mambo ya kimila.
Mimi siwezi nikatoka kwa sababu hapo ndio napatafuta riziki ya chakula na watoto wangu. Mimi huko kuja hapa. Wewe nenda, mimi nitakuja.
Chukua bajaji, mtaa Kilimahewa, nyumba namba 77.
Nini tena?
Uje kunisaidia, utayajua.
Ah, wewe nenda, mimi nitakuja baadaye.
Hey. Hey. Kweli vya bure vina gari bwana. Ila usifanye hivyo, unaniumiza kamoyo bwana. Sasa unarudi lini?
Nikipenda.
Hey. Hapa nimeingia kachoka kike hapa.
Kameenda. Kanaenda hivi hivi kanaondoka kanapeleka kwenda kwa wengine.
Watoto msimchokoze mchorombe, wakubwa msimchokoze mchorombe, mademu msimchokoze mchorombe, mchorombe anang'ata. Jamani, kama kawaida, sasa kumekucha. Yule bingwa kutibu matatizo sugu mchorombe, nimeshafika mtaani kwenu. Bwana, msichungulie madirishani, tokeni nje munione live. Bwana, nimekuja kuwasaidia wanandoa, wapenzi Uganda, Kenya. Bwana.
Samahani, njoo bana, nakuomba. Na shido. Naweza nikazungumza siri zangu eh?
Bila shaka.
Na kipengele cha mwisho umemalizia dawa kutongoza, nianze kutongoza yule mimi nishampata. Yule mimi tatizo zangu sio kutongoza. Yule unaweza ukanipatia dawa ya kwa nani kuwaloga wakwe zangu wanipotezee kabisa kwenye mapenzi yangu. Dawa nyingine nifundishe dawa ya kutongoza msichana mweupe kilaptop kadogodogo, yani kilaptop. Wasinisakizie mande mimi mtungu. Mbona kama unanibinya?
Hapana.
Eh.
Nimeona matatizo yako.
Ah. Mbona niangalio?
Naona hapa.
Eh. Umeona nini?
Watu wabaya sana. Wewe wamekufanyia ubaya.
Ni ubaya gani?
Wamekupiga jini.
We.
Kwa hiyo
Sasa yeye anakaa wapi? Maana mimi mara nyingi nakuwa mwenyewe tu.
usijue kutongoza.
Ay. Wamenipiga jini nisijue kutongoza. Kweli mimi nimekwenda juzi pale mke nimetongoza nataka kupeleka mahali, wananiambia eti kuna mwanaume mwingine tumegongana pale bumping.
Na ukiwa mbele za watu unaonekana kama umekufa.
Ah, ndio maana nachanganyishwa na watu.
Leo.
Ndio maana nabambikizwa na watu bumping. Sawa sawa. Kwa hiyo unanisaidiaje bwana?
Nitakusaidia, sura lako litaonekana mzima sasa.
Sawa sawa.
Utaonekana una nuru. Utaweza masharti?
Masharti kwa mimi na shida bwana. Mimi na shida. Wewe masharti wewe niambie tu mimi nitaweza.
Sharti la kwanza, unatakiwa usile chakula kwa muda wa siku 3.
Siku 3 mimi nisile. Yaani bila kusema naamua kufunga au sabato au nini.
Hakuna kufunga wala kunywa maji.
Nafunga tu bila sababu. Hata maji nsinywe. Tajaribu maana kuna wengine machimbo kule mbona walikaa.
Sharti la pili, unatakiwa ubebe mizimu.
Kubeba mizimu, kubeba mizimu kwenye mfuko, ipo kwenye mfuko au kwenye briefcase.
Wa ufalme ipo kichwani,
Samani mganga, lakini mizimu unao kichwani mwako, sasa mimi nitabebaje sasa? Si una wewe beba wewe sasa.
unatakiwa unibebe.
Ah, nikunyanyue wewe na mizimu. Ah, sawa, haina shida tu.
Sawa. Haya.
Ngoja kwanza. Mimi lakini mimi mguu mmoja una chuma.
Wewe boti.
Bora ungekuwa wewe na nani? Sasa roboti. Wewe mzito eh. Bwana ningebeba mizimu tu kuliko na wewe tena eh.
Wewe beba, utaweza.
Ah, sawa.
Unataka kupona?
Hizi dawa zinapatikana kwa shida. Dawa.
Haya jamani, yule mtaalamu tulia bwana.
Anatangaza. Enjoy.
We nini we?
Natangaza bwana.
Yule tulia, usilete matatizo. Yule mtaalamu wenu wa kutibu matatizo sugu.
Samahani mganga tu.
Tembea,
Tu tunasimama au tu tunaenda moja kwa moja.
twende, we sikawa tembo tu, twende twende, utafika. Kama unasumbuliwa na mke wako, we nitafute. Kama hujui kutongoza, bwana, wanafunzi mnaofeli mitihani nitafuteni.
Nitakuwa mjinga sana.
Yaani
Yaani huyu jamaa anatangaza juu ya hapo mgongoni. Anajiona yupo kwenye bajaji.
tulia
Hivi mimi nitakuwa na akili za aina gani?
jamani, sina matatizo mimi.
Hii ni dawa kweli au ukilitimu?
Tokeni nje, msichungulie madirishani, tokeni nje, au hamna matatizo?
Hii mtoto kapiti namjua mtaani. Haki ya Mungu, wewe mganga wewe sijakubeba.
Mtoto gani?
Kwenda zako. Mbavu mjinga.
Au ujinga sana bwana. Dawa unipi na kubeba mbele za watu, unanipitisha mtaani na kukujua mimi. Na kubeba uganga gani? Na kubeba wewe kawa na manyanga yako. Mchawi ni mimi. Mimi atakuwa mimi nimbebe mtaani kwa mama.
Kasolidi, kasolidi, kasolidi.
Pole.
Ah, hata sijaumia.
Naomba chai kidogo.
Shemeji. Jana kulikuwa na nini usiku? Mbona mlikuwa mnapiga makelele?
Acha kuingilia mapenzi ya watu. Kwani wewe ukajua tunafanya nini?
Wewe usiniambie.
Tuko tunacheza ndako.
Acha kuingilia mapenzi ya watu wewe. Mtoto wa kiume mbea tu.
Kaka Kaboka. Shikamo.
Mara.
Ah, mapenzi kitu cha ajabu sana yani. Ndio maana kila nikitaka kuoa mimi na sita.
Wewe nani kasema? Mapenzi siku zote hayanaga shida. Wenye shida ni wapenzi.
Ala.
Wapenzi wakiwa nani saambovu?
Ehe.
Mapenzi nao wanafuata hivyo hivyo.
Mapenzi saambovu.
Kinyume na chake sahihi kabisa.
Correct. Ah, baba mkwe. Karibu sana.
Ah, asante sana. Sijui nyinyi hapa.
Hapa kwema, sijui uko toka.
Ah, heri tu.
Heri.
Afadhali baba umekuja. Hapa sio kwema kabisa.
Mjomba, umekuja kunitembelea. Karibu.
Kwani uliondoka bila kuniaga?
Ah, si unajua mapenzi? Nilimfuata Lazizi wangu. Yaani sasa hivi mapenzi moto moto.
Mapenzi moto moto wakati mtu kishaungua sura.
Acha unafiki. Mimi na Kaboka tunapendana. Si ndio Kaboka wangu?
Haki ya Mungu, miujiza hii. Wenyewe wanaita outlavu.
Nyinyi mnaelewa?
Wewe usichokielewa kitu gani hapa?
Sasa mtu kuja kunisumbua mimi nini hapa?
Bamko, tusaidie. Haya yatakuwa ni mambo ya kimila.
Mimi naona hapa kuna mambo mawili. Kama si sihiri basi ni mila. Kwetu hamna mambo haya, pengine kwenu huko bamko.
Ah ah. Hapa hamna mambo ya sihiri wala mambo ya mila. Jambo hili liko hapa hapa kwenu. Kwa huyu mzima unavyomuona.
Ninamrudisha mpenzi au mume na Ninamtengeneza na kaa sawa.
Haya itakuwa ni mambo ya kimila.
Kama neema, mganga huyo anapita.
Ah, mambo haya yakishirikia tuachane nayo jamani.
Kwa wanafunzi
Hayafai.
Huyo hatangazi kuroga, anatangaza dawa.
Aitwe.
Ninarudisha mpenzi au mume anayekusumbua sumbua, vile vile naunganisha Freemason. Ndio bwana.
Pale tafadhali. Pale tafadhali. Kumbe ndio shughuli zako eh?
Nikisema kasholidi mtasema wewe mbembekile. Nikisema mbombokio mtasema kongolamo. Sawa? Eh? Sawa. Eh. Kasholidi,
Wembembekile,
mbombokio, kasholidi, mbombokio, kasholidi, mbombokio,
Kongolamo, Wembembekile, Kongolamo, Wembembekile, Kongolamo.
Tatizo amejificha. Chukua nazi kavunja njia panda. Upesi upesi. Mambo mengine tutafanya giza likiingia, sawa? Kavunjeni upesi. Mengine giza likiingia. Ndio.
We uoni?
Wewe umeweka mguu. Twende tukalimalizie hili sasa.
Ili ukaniponda na kichwa.
Hamna, twende, siwezi kukufanya hivyo bwana. Twende, twende. Twende,
Kuwa makini.
Twende bwana tukamalize hili.
Oya wewe. Oya imechemsha. Sisi tunakula. Kwani udawa kwa chakula.
Mi bwana nilikuwa dereva yenu siku ile ya harusi yako.
Ah. Kumbe wewe. Mambo safi.
Fresh, inakuwaje? Mmeo jambo?
Ule ushubwada shachana naye,
We. Kwa sasa hivi uko peke yako?
nipo mwenyewe.
Basi mimi nilikuwa naomba kitu kwako. Mimi nilikuwa naomba uwe mke wangu.
Unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu ile yetu ya mkokoteni.
Utanisaidia nini?
Mbona nalipa? Kwa siku naingiza 30, 40, 60 mpaka 70 elfu.
We. Mimi niko tayari.
Uko tayari? Unaenda wapi sasa hivi?
Yaani mimi nazunguka zunguka.
Basi tunaweza tukale bata.
Shida.
Kuvunjwa kwa nazi tumejua tatizo. Muna matatizo makubwa sana, na yasipotolewa mutakufa kama kuku wa mdondo.
Mtaalamu,
Ndio.
tatizo liko kwa nani na tiba ikoje?
Nyote mna matatizo. Natakiwa niweko hapa ndani ya wiki 5 niwashughulikie.
Wiki 5. Gharama?
Hali sasa hivi ngumu, gharama zangu nafuu sana. Mutanipatia 700,000.
Ah, we.
Sawa.
Na kwa kuwa hiyo kazi tunafanya sisi, hafanyi huyu kiti. Sisi wafalme hatuli dagaa, hatuli tembele, hatuli mchicha, tunakula kuku. Nitakula kuku siku zote hizo. Mtaweza?
Ah ah.
Ndiyo, tutaweza.
Sawa.
Na mimi nimo.
Poa poa kidogo. Baada ya hapo nikupashe tena.
Tena wewe ndo una matatizo makubwa sana. Kashoridi.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kashoridi we.
Wembembekile.
Bombokio.
Mtaalamu.
Ndio.
Tutaweza. Anza kazi.
Sawa. Kasholidi.
Mbambakile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kasholidi we.
Wembembe.
Ah, mbombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Mbebekile.
Tulia wewe, tulia, tulia.
Baba. Basi baba.
Kasholidi.
Mbebekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kongolamo.
Sogea, sogea. Hapa zungukeni basi. Kasholidi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo. Ai.
Sawa sawa.
Kaka kaboka.
Sawa sawa.
Jamani, kuna moto,
Basi baba.
Kasholidi.
moto hapa.
Moto nini?
Basi nimekoma.
Tulia. Kasholidi.
Mbebekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Ah!
Kapo wewe.
Fanyeni basi na nyinyi, fanyeni.
Baba.
Kasholidi.
Mama we mtaalamu.
We mbombokio.
Basi baba.
Tulia vizuri.
Baba baba.
Ingie vizuri. Kasholidi.
Mama we.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kongolamo.
Kasholidi.
Ah, kongolime we.
Wewe. Rudi hapa.
Kongolamo.
Rudi wewe.
Wembembekile.
Kasholidi.
Kongolamo.
Mbombokio.
Baba yangu mzazi we.
We mama we.
Kongolamo.
Wewe. Rudi hapa. Chokoze mcholombe. Ini we. Mchokoze mcholombe, mcholombe anang'ata. Hangam, hangam.
Naona tiba imekuwa tiba.
Kasholidi.
Baba unaua baba.
Kongolamo.
Mbombokio.
Kongolamo.
Wembembekile.
Kasholidi we.
Kongokile.
Kongolamo.
Mbombokio.
Wembembekile.
Hii tiba tutaendelea kesho. Kwa leo inatosha. Sawa?
Mtaalamu.
Sawa sawa.
Ndio. Tutaendelea kesho, sawa?
Baba we.
We.
Baba.
Kwa leo inatosha, sawa?
Sawa. Kesho tena hivi hivi.
Nini wewe unauliza?
Kama jenereta au pikipiki mbovu.
Mtaalamu.
Doctor.
Mtaalamu.
Doctor.
Mtaalamu.
Doctor.
Vipi, kuna shida?
Ah, samahani. Unatiririsha maji machafu huko. Funga bomba.
Alafu yananuka. La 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 la. Oh. Huyu bwana huyu
Makata.
Makata?
Subiani ana kawaida hii.
Mama mtaalamu! Mama! Kumekucha. Fundi! Fundi! Ah! Ananing'ata fundi!
Mtaalamu yupo kule amejikojolea.
Mtaalamu!
Wewe! Nishakwambia mimi siwezi kujikojolea mtaalamu. Yule Makata makatani.
Mawe.
Mchokoze mchorombe, mchorombe anang'ata. Usimchokoze mchorombe, babu, usimchokoze mchorombe, bibi, usimchokoze mchorombe, mchorombe anang'ata. Takugeuza mwanamke.
Kongolamo.
Lete jeuli tu. Kasholidi.
Bembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Mbembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi we.
Mbembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi we. Bombokio. Kaboka. Sogea hapa. Ndio. Sogea hapa. Sawa sawa. Ingia humo. Wewe. Wewe. Toa takataka ya dunia hiyo. Toa! Yeah. Nyinyi wazoba kaeni huku. Kaeni huku. Kaboka kaa vizuri sasa. Utakuwa mrembo. Ndio. Utakuwa mrembo Kaboka. Kasholidi.
Wembembekile.
Kasholidi.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Wembembekile.
Bombokio we.
Kongolamo.
Kasholidi we.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi we.
Wembembekile.
Bombokio.
O kongolamo.
Kasholidi.
Wembembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi we.
Wembembembekile we. Kongolamo.
Kasholidi we.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi we.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kasholidi.
Wembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kamata. Kunywa. Kunywa.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Mbombokio.
Wembembekile.
Kashoridi.
Kongolamo.
Mbombokio.
Nimesahau.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi we.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi we.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Mbombokio.
Kongolamo.
Kongolamo. Kongolamo. Kongolamo. Kongolamo. Kongolamo. Kongolamo. Naenda kumpa tiba maalum huyo. Nyinyi nisubirini. Sawa.
Tawile.
Sawa.
Sawa.
Kashoridi.
Wembembembekile.
Bombokio.
Kongolamo.
Kashoridi.
Wembembekile.
Bombokio we.
Kongolamo.
Yaani karne hii mtu unaokoti pesa au utakuwa mmeki kafara hivi? Pote mbali. Uchawi usogei kwa mentali. Uchawi usogei kwa mentali toka lini? Ah. Yaani una balaa we mtoto wewe. Yaani unanusa harufu utafikiri mbwa wa polisi. Umejuaje? Alafu wewe utakuwa lango lango la pesa wewe. Kila nikionana na wewe mimi nakuwa na mipesa. Na siku umeolewa?
Nani kaolewa? Nani aliolewa? Kama pesa ipo, hakuna shida. Maana mimi ndo ninapopenda mwenzio.
Utaniui mtoto wewe, utaniui. Sasa tukajivinjari wapi? Eh?
Nakusikiliza.
Twende huku nilikotoka. Nimekutana na mengi huku. Halo. Na wewe angalia daraja, angalia daraja usivuke mwenyewe taratibu. Narudi. Basi. Ah, bwana hizi shida za kujitakia tu. Utafanyaje bwana? Kumbe mwepesi eh? Fikiri mzito. Maana usije ukaanza kupata ajali kabla hujanipa mimi baga.
Ndugu zangu, maji gani tunakunywa tutakuja kuuana jamani.
Kaka Boka, tumtimue huyu jamaa atatuua.
Na mkeo ampelekwa wapi fani?
Atakuwa kaenda kumtibu. Si unajua tiba zingine za kiganga hazihitaji eneo la wazi.
Fanya haraka, tumezidiwa huku.
Kongolamo. Kongolamo. Kongolamo.
Baba, nenda baba we.
We, anaanza babu kuwa na adabu.
Shikamoo.
Toka basi.
Hapa sheria msumeno, hata kwenye daladala mtu mzima kapewa kipaumbele akae kwanza.
Brother, unajua miaka yangu. Unajua miaka yangu mimi wewe. Unajua miaka yangu.
Pisha. Pisha kwanza.
Tatizo nini?
Daktari, kia Mungu tumbo linauma. Tumbo.
Sawa, basi tokeni nje, aingie mmoja mmoja ili niwasikilize.
Dokta, sisi wote tunaumwa matumbo na tunaharisha kama mvua za El Nino.
Poleni sana. Sasa kwa kuwa umri wenu tofauti, uzito tofauti, mawazo yenu, uwezo wa kufikiri tofauti, ni vyema nikamsikiliza mmoja baada ya mwingine ili niweze kutoa tiba sahihi.
Dokta, sisi sote tatizo letu ni hilo hilo. Tafadhali baba, tuokoe.
Ndio.
Mmekula nini?
Tumekunywa maji machafu. Machafu.
Kwa nini?
Daktari, tupe dawa bwana, wenzio tunaathirika bwana.
Dokta, chuki iko wapi?
Miss Forongo. No. Forongo.
Dokta, kwani hao mabwana wana matatizo gani?
Hawa mabwana watakuwa na infection kali sana. Kwa hiyo hebu wapatie hizi, alafu taangalia hali yao inavyokwenda, kisha unalipa.
Sawa dokta. Subirini hapo kidogo. Sasa mtakunywa hii. Mkisha maliza mnatoka nje. Mnapokezana.
Naomba kikombe.
Kishuridi wembembeke akongolamo. Malizia mabaya.
Asante.
Asante.
Mimi najitoa rasmi kwenye huu mkenge. Toka awali nishaonesha kutoridhika na utaratibu, tutaumia.
Penye ponyo pana ugumu. Tuvumilie kidogo tuone kitakachotokea.
Kitakachotokea jamani, hebu tuweni tu kweli. Kitakachotokea hapa kama sio kifo, basi atalema mtu hapa.
Ah ah.
Yaani hapa atapatikana chiba au marehemu.
Macho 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 macho. Kwenye uvumilivu kuna vilivyoiva. Hem, subiri kidogo tuone kitakacho.
Hakuna kilichoiva wala nini, kuna kutolewa macho mchana kweupe.
Cha msingi tumwambie huyu mganga tubadilishie dozi. Hii ina matatizo. Ikiwezekana tupe kama ya Rozi.
Rozi? Rozi ni mwanamke. Tiba yake inaweza isikufae.
Ha? Kwani kuna dozi ya kike na ya kiume?
Kwenye tiba za kiganga na kitunguli tunguli kuna dozi ya mwanamke na mwanaume. Upo nyonyo. Lakini dozi za kisasa za kizungu ndio inategemea na umri, uzito na kiwango cha ugonjwa.
Jamani, niwatakieni kila la heri kwenye tiba zenu za kuua.
Nyonyo mwenyewe. Bamkwe, tafadhali usiondoke. We ni mtu mzima, tunakutegemea katika hili.
Yaani hata na mimi ningekuwa na pakwenda ningeenda huko kuliko adha yule bwana, ni hatari. Yaani siku atakuja atapazwa mtu hapa, apelekwa kwenye milima ya Amazoni, apotee kabisa.
Hakuna lolote bwana, mnakuza kuza mambo tu.
Nimechoka. Tuwe tukapumzike.
Kweli, hata mimi pia.
Tangulia katandike na kuja. Kongolamo. Poleni sana. Ila mmeyataka wenyewe. Nimewapa maji msukutue mteme, nyie mmemeza. Lakini msijali, nitawabadilishia tiba.
Hiyo itakuwa la maana. Maana ile dozi ya mwanzo hatari.
Katika hiyo awamu ya pili hiyo, kile kipengele cha kupigwa kiondolewe.
Kwa kweli mtaalamu,
Kupigwa lazima niwapige. Laiti kama mungeona viumbe ambavyo mimi navipiga, mungeenda kunitafutia na sururu kabisa. Madudu machafu, majini machafu hayatoki bila ya kuyapiga kisawasawa. Lazima niyapige kisawasawa.
Ngozi ya nani?
Sawa, ila piga kidogo kidogo basi.
Alaleni.
Tulale wapi?
Hapa. We mama we, kamchokoza mwenyewe. We mama we, kamchokoza mwenyewe. Angam, angam, we mama we, simchokoze mcholombe. We bibi we, simchokoze mcholombe. We mchawi we, simchokoze mcholombe. Mcholombe anang'ata. Angam, angam, angam. Ah, angam, angam, angam. Ah. Ah. Ah, Kasholidi.
Wembembe kile kongolamo.
Wembombokio. Ah. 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 Sawa sawa. Ah. Ah, Kasholidi.
Wembembe kile
Mbombokio.
kongolamo.
Kasholidi.
Wembembe kile nilale vizuri.
Wembombokio. Lala vizuri. Lala vizuri bana wewe.
Sawa mganga.
Kashoridi.
Kashori.
We mbombokio.
Mgongo.
Kashoridi.
Mgongo. Mgongo lamo. Mgongo.
Takuchinja mimi.
Mgongo lamo.
Kashoridi. We mbombokio. We Kashoridi.
Bobo kilo.
Kamba wewe.
Mgongo lamo.
Mbombokio.
Kosho nani mbokile.
We mbombokio.
Mgongo lamo.
Sawa sawa. Wewe. Sasa sikiliza sawa. Mwacheni huyu dawa aendelee kufanya kazi. Nyinyi wengine zamu yenu inakuja. Mimi wacha nikamtibie yule dawa maalum. Sawa, sema sawa. Kashoridi. We mbombokio. We yini we. Mchokoze mchorombe.
Saya!
Babu we. Mchokoze mchorombe. We bibi we. Mchokoze mchorombe. Mchorombe anang'ata. Angam, angam. We bibi we.
Kafa.
Anaga tabia hiyo bwana.
Maybe job 100.
Huyu atakuwa kazimia huyu. Si eti?
Job 100.
Si eti?
Job 100. Odi.
Odi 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 hapa.
Odi.
Jamani, kelele za nini tena?
Si tunajua odi heshima, kumbe kelele.
Shikamo.
Kama hamna hoja, niacheni endelee na shughuli zangu mimi.
Samani. Tunamuuzia ambiere.
Najua mimi alipo.
Shughuli nzito.
Bwana vipi? Pole sana.
Safi, vipi hali? Asante baba.
Pole sana.
Vipi hali mama?
Salama tu.
Ndio.
Sasa ndugu yangu, ina maana wewe hujui kinachoendelea au?
Kinachoendelea kuhusu nini?
Kuna matatizo.
Pigo la mganga. Pigo la mganga vipi?
Dalali mwenzio amezirai.
Ndio. Kuzirai?
Na sisi hatujui la kufanya.
Kuzirai kukoje?
Kama hivi.
Aha, kwa hiyo njia ni ndogo. Unatafuta gongo lolote ulilo karibu nalo.
An example.
Eh?
Yaani nilikuwa nasimulia.
Ah, basi siku nyingine mtu akizimia unamtia la kolomelo, kwa sababu kwanza yeye alikuwa ni mtu ambaye amenifanyia mimi vitu vya dhuluma na nini na nini. Kwa hiyo kama yeye piga la kolomelo.
Ni azime.
Ah, ili uwezi kupata. Alafu mwambie kidhibiti nimechukua kwangu.
Asante.
Eh, sawa. Nyinyi mpigeni tu la kolomelo anaamka. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Haya bwana. Akishapata la kolomelo akili inamkaa sawa.
Kwani amekumbwa na mkasa gani? Mpitisheni uje wanaume kule. Tatizo lilikuwa nini?
Kapigwa rungu la kichwa.
PF3 mnayo?
PF3. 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 Hatuna na tujui ni nini.
Na ilikuwa vipi mpaka akapigwa?
Dokta, maswali mengi ya nini? Tibie mgonjwa wetu atatufia hapa.
Lakini si mnapaswa kujua historia ya mgonjwa ili niweze kuanza matibabu. Nitaanza vipi kumtibu bila kujua tatizo ni nini?
Kapigwa rungu la kichwa na mganga.
Muongo mkubwa, mwizi, tapeli, katili ya viumbe hai wewe. Dokta, huyu kaleta mbwembwe chooni, afu kulikuwa na tiles.
Kilichomkuta shingo chini, kichwa juu.
Mashumungu. Chooni pale. Kapigwa rungu na mganga.
Huyo mganga anapaswa aripotiwe polisi na mnapaswa kuwa na PF3 ili niweze kuanza matibabu.
Haya. Haya sasa. Unaona? Mlolongo umekuwa mrefu. Huko polisi utaenda mwenyewe.
Hamna kitu. Ndugu zangu, vipimo vya awali vinakatisha tamaa kabisa. Ningeomba mtoke nje niendelee na vipimo zaidi ili kuthibitisha hili ambalo ninahisi limemkuta ndugu yenu, huenda ndio likawa leo.
Dokta, kwani kuna ulazima wa kutokushuhudia? Sisi ni ndugu zake.
Baadhi ya vipimo ni siri kubwa sana baina ya mgonjwa na daktari, hampaswi kushuhudia. Subirini nje.
Vipi hali ya mgonjwa?
Hairidhishi. Dokta amesema hairidhishi.
Anampima ili apate majibu ya uhai au kifo chake.
Kifo? Lakini alikula? Kuna baadhi ya vipimo kama umekula hakitoi jibu lolote.
Aha. Aliamkia ugali kisamvu. Ngoja nikamwambie dokta. Amekula ugali kisi. Umempiga shoti mwenzio eh?
Toka hapa! Toka!
Habari yako ndugu?
Mimi mzima buheri. Buheri wa afya.
Umekumbwa na nini mpaka umefika hapa?
Hata najua basi. Najikuta tu. Waya. Alafu niko hapa.
Basi, hebu kuwa na subira, muda sio mrefu utafahamu hapo umefuata nini.
Nye. Kumbe vipimo vyenyewe shoti ya umeme. Si hata nyumbani tunaweza tukafanya.
Wewe kuna utaalamu wake, utakuja kuua bure.
Kapigwa bonge la shoti. Yaani naingia pale bonge.
Sasa unamringia nani? Hii si kwa faida yako. Utapoteza uhai.
Bora ya hayo. Lakini hapa
wewe baba wewe. Lala hapo nikuchome sindano.
Kwani kwenye mwili wako hakuna sehemu ya kutofoa?
Jitofoe mwenyewe.
Ah! Si hata hatuna utaalamu huo. Na ndio maana tumemleta hapa.